Na saa zingine wa kurubu ile ambayo wanatembea nayo ndio sana sana inaharibu watoto, na watoto wakiharibika, unajua sisi wazazi ndio tunaumia, kwa sababu saa zingine mtoto anakuja na mtoto, sasa unalea yule mtoto na yule ambaye amepata. Kwa hivyo hiyo shida ndio tuko naye, kwa sababu watoto hapa nyumbani sana sana wanaroita. Kwa hivyo nahimiza wazazi wenzangu, ikiwa mtoto ameenda mahali, mzazi ajue mtoto ameenda wapi na mahali hako ametumia muda gani kwa hapo mahali amemtuma, na ile njia ya kulaghai mtoto hana vile kila anafanya, inastahili mzazi akuwe ana assign mtoto kazi ili ndivyo mtoto akuwe busy.
Daktari Edna Urina. Huku Kisii tumepata kuwa kuna hizi teenage pregnancies zimeanza kukua kwa wingi. Sasa jukumu letu kama madaktari ni kuwahimiza watu na kuongelesha wasichana wadogo na vijana, kuambia especially wasichana tunaongelesha kuhusu uzazi, ile wakati ambayo inafika wa kuvuja rangi, what we call menstruation. Ukiwa umefika wakati huo, inamaanisha your active, your fertile or reproductive health. Therefore you should take care, uache kujiweka na zile mbinu ambazo zinaweza fanya upate mimba, kwa sababu kwa hiyo kiwango ya miaka yenye uko unastahili kuwa una focus kwa kusoma na vitu zingine za muhimu, lakini unaweka vitu zingine kando za kama boyfriends ama ile mambo ambayo inaweza kutoa kwa ile njia ambayo unafaa kuwa ukisoma kama mwanafunzi.
Initiative inaitwa Role Modeling Initiative. Huwa tunaongeleza watoto wakiwa pale shuleni, lakini wakati huu shule zote zimefungwa na tumeona zimefungwa kwa muda mrefu. Tuliona wakati kitu kama hiki kilifanyika, wakati watoto walikuja nyumbani wakati wa corona, tuliona pregnancies zime increase na vitu zingine, na hii kaunti yetu ya sub county ya Marani inakuanga na hizo cases zikikuwa mingi. Leo tumewakusanya hapa wote wale wa primary na wa secondary, tuwaongeleze venye wanafaa ku keep their dreams, wasome vizuri hata kama hawako karibu na walimu. Pia waepukane na yale mambo mengine yanaleta pregnancies. Na tunaonanga pia school dropout ikikuwa mingi kama wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, lakini sana sana pia tunaongeleza wazazi na community leadership kuwa nao role imetoka kwa walimu imerudi nyumbani, wanafaa waangalie watoto wanaendelea kufanya aje hapa nyumbani, wanatembea na nani, wanafanya nini. Hata kuna ile shida ya madawa ya kulevya. Community leadership inaweza fanya hiyo kazi vizuri, na ndio maana unaona leo tumekuja tuko pamoja na wao. Sitaki kuongea mingi kwa sababu wako hapa, watoto wako pale nyuma wanatuongeleza. Pia tumekuja na washikadau wa county government, kama tuko na Achiwa Shamji amewaletea zile vitu ambazo zinafanya zingine watoto wanaacha kuwa wema kama sanitary pads, sabuni na mafuta na vinginevyo kutoka Kisii County, Achiwa Shamji Group.